Na wanasema pia walipofika kwenye kuosha walifukuzwa wote kwamba watoke nje asiingie mtu. Wakaja nguo zile zilizokuwa amevalishwa marehemu hazikurudishwa, zote zilitangulizwa kwenye sanduku wakati ule mwili unapakiwa pale kwenye jeneza. Kwa hiyo sasa hapo ina maana mkanganyiko ulivyokuwepo, hata kama tulipofika nyumbani jeneza lilifunguliwa, isingekuwa rahisi mtu kuangalia kwa sababu pale tayari wale wamefiwa. Kwa hiyo mtu akiangalia tu kwa macho haraka haraka anajua tu nilichokibeba ndio cha kwangu. Kwa upeo wa haraka haraka mtu pale anakuwa amechanganyikiwa, na hapo amefunga, ina maana ibaki tu face. Unajua labda mtu kabadilika labda usiku, huwezi kujua. Na mimi nilipomwangalia nikasema mbona huyu mtu, na mdogo wangu naye akasema mbona kama dada amebadilika. Nikamwambia labda tu kwa sababu amelala mocho kule kwenye friji, inawezekana hivyo tu. Na hata saizi nimeongea na mtoto wa marehemu anasema mdogo, kweli mimi mwili niliangalia, lakini niliona mama sio mwenyewe, lakini kaisa sababu mtu akifa akiwekwa kule ndani akitoka anakuwa amebadilika.